Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Waislamu, leo biidhnillahi azza wa jalla nitazungumzia kuhusiana na hukumu ya saumu ya msafiri. Mtu ambaye amesafiri. Mtu ambaye amesafiri ana moja katika hali tatu, yani hawezi kuchomoka katika moja ya hali tatu biidhnillahi alkarim. Hali ya kwanza, iwe saumu na kula vyote ni sawa, yani akifunga na asipofunga vyote ni sawa, yani kwa maana saumu haimpi shida. Huyu tunamwambia bora tu afunge, yani yeye akifunga na asipofunga vyote ni sawa, yani hapati shida, hapati madhara, hapati matatizo kwenye safari. Akifunga hapati tatizo, na asipofunga hapati matatizo. Tunamwambia bora funga, kwa sababu zimekuja riwayati mbalimbali au baadhi ya riwaya kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliposafiri, kuna baadhi yao ambao walikuwa wanafunga na kuna baadhi yao walikuwa hawafungi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna safari moja ambayo alienda hadi ya kuwa amefunga. Kwa hiyo maadamu mtu saumu haimsumbui, haimpi shida, basi huyu yeye al-aula na al-afdal, bora afunge. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni yule ambaye bora ni kula, akifunga anapata shida. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake, kama ilivyokuja hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume akakuta bwana mmoja wanampepea, yaani kama vile wamemtengenezea kivuli wanampepea. Mtume akauliza, nini hali yake huyu? Wakasema, ya Rasulullah, huyu kafunga. Mtume akasema, laisa min albirri as-sawmu fi safar, sio katika wema kufunga hali ya kuwa uko safarini. Kwa nini? Kwa sababu huyu hali yake ilikuwa ni kula, sio kunini, sio kufunga. Lakini Mtume na masahaba wengine walikuwa wamefunga. Kwa hiyo yule ambaye saumu inampa shida wakati wa safari ale, si vyema kufunga wakati saumu inampa shida. Hiyo ni hali ya pili. Ni hali ya kwanza ni yule ambaye kufunga na kutofunga ni sawa, yaani yeye akifunga ni sawa na asipofunga ni sawa katika safari. Na huyu wa pili ni yule ambaye lau kama atafunga atapata shida, huyu anatakiwa ale, asifunge, atakuja kulipa insha Allah. Hali ya tatu ni yule ambaye anapata shida, ayashuka alayhi mashaqqatan au ayashuka alayhi mashaqqatun shadida ghairu muhtamala, yakampata mashaka na matatizo makubwa ambayo hawezi kuyabeba. Huyo katika haki yake saumu ni haramu. Yani tofauti ya huyu aliyepita hali ya pili na huyu hali ya pili amepata matatizo lakini sio makubwa, lakini huyu matatizo yamekuwa ni makubwa. Kwa hiyo huyu kufunga katika haki yake ni haramu. Na hii imekuja katika safari, miongoni mwa safari alizosafiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba akapata taarifa alayhi salatu wasallam kwamba kuna baadhi ya watu wamefunga, katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah, wakati Mtume anaenda kwenye vita ya Fathu Makkah, anaenda kuikomboa Makkah, Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alikwenda kuikomboa Makkah, akapata taarifa kwamba kuna baadhi ya watu wamefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ulaika al-usa, ulaika al-usa, hawa ni watu ambao wamefanya maasi. Ni kwa nini? Kwa sababu somo zilikuwa ni nzito kwao, ukizingatia huko wanapoelekea katika Fathu Makkah ni vita.
Kuna mapambano huko, yani kuna mambo ambayo yanawaelekea ambayo ni mazito. Kwa masahaba wakawa wamefungua na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajafunga, kama sijasahau katika hilo. Mtume akaambiwa kama kuna baadhi ya watu wamefunga, Mtume akaambia hapana, hao wamefanya maasi. Kwa maana akawalazimisha watu wote wafungue. Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na uzito mkubwa mno ikiwa mtu amesafiri katika hali ile na katika wakati ule akiwa amesafiri hali ya kuwa nini, amefunga. Kwa hiyo mtu akiwa atampata matatizo makubwa hali ya kuwa anasafiri, somo katika haki yake inakuwa ni nini? Inakuwa ni haramu. Na yule ambaye atapata mashaka na matatizo ya kawaida kawaida itakuwa haipendezi, bora kwake anatakiwa afungue. Na yule ambaye yuko baina baina, kufunga sawa na kutofunga sawa, tunamwambia bora afanyeje? Bora afungue na wala asifunge. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.